Hapa ni Buzebazeba maeneo ya Ujiji, na hapa nilipo nyuma yangu ukiangalia idadi kubwa ya mashuka, ni eneo ambako ni maalum kwa kushona na kuuza mashuka yaliyofumwa, mashuka ambayo yamekuwa maarufu sana mkoani Kigoma kwa zaidi ya miaka 20 hivi. Mwana Hamisi Hamisi ni moja kati ya wanaojihusisha na shughuli hii kwa zaidi ya miaka 20, ambaye mbali na kueleza mbivu na mbichi, lakini anatupa historia ya maisha ya ushonaji na uuzaji.
Kwanza unaandaa shuka, unapeleka kwa mchoraji, anakuchorea, maana bila kuchora huwezi kufuma. Pale anavochora ndo unavyopita, yale jinsi anavyopitisha kalamu na wewe ndo jinsi unavyobuni kutengeneza ua zuri. Ndio hivyo.
Kuchora maua ambayo ni kazi inayofanywa na mwingine, anabuni yeye au wewe ndo unakuwa na wazo?
Naweza nikaona labda hata nguo ina ua fulani nikalipenda, nikamwambia nahitaji unichoree ua la hivi na ulikuze liweze kuwa kubwa ili niweze kulifuma. Mtu anataka shuka lake zuri zaidi, la 70,000 inaweza likaingia donge 20, sawa. La 50,000 likaingia donge 10. Donge ni hii hapa, hiyo shuka 95,000, gharama yake karibuni 85,000 unagharamia hapo. Inaweza ikachukua miezi 2, lakini tunawapa watu tofauti tofauti. Haya, kuna mwingine inaweza akachukua mwezi mmoja na nusu.
Sasa mtu anaweza kajiuliza miezi 2 mmoja, alafu mwisho wa siku 5,000.
Kwa sababu hatumpi mtu mmoja kushona hayo mashuka, tunawapa watu wengi, kwa sababu kuna wale wanamaliza na kuletea, mwingine unamkabidhi, wale waliotangulizia mwanzo wanakuletea, ndio hivyo hivyo. Kuna mwingine anaweza kauza 10, mwingine akauza matano, kuna mwingine akaondoka muflisi, hana hata 100.
Na wakati unafikiri utaachana nayo sasa, au unaona ah bana, ndo hii nitazeeka nayo?
Kwa kipindi wateja hakuna, watoto wanahitaji kula. Ah, sijui niache, lakini hiyo kazi nyingine naenda, mbona sijaizoea? Navumilia, naendelea hivyo hivyo.
Kwenye biashara watu 50 umesema mko hapa, inawezekana kuna ushindani unaofanya mfanyane fitina fitina za kibiashara, ni zipi hasa?
Kwa sababu kuna mengine tunafumisha, mengine tunarangua. Unaweza wewe umerangua shuka kwa bei kwa mfano 35, ukasema ili shuka nitaliuza 38, mwenzako sajabu kalinunua 34, wewe umemwambia mteja 38, yeye akakunjua ili hapa mama 36. Hapo bado unakuwa moyo wako umenyongeka na linafanana maua yale. Mteja hawezi kununua kwa atanunua kwa yule.
Faida yetu sio kubwa sana, lakini inakidhi kipato chetu cha kila siku. Shuka kama hii kuifuma mpaka iwe hivi ilivyo, unaweza ukatumia wiki 2. Naiuza hiyo 40, mteja amelialia 37.
Wanasema serikali ikiwashika mkono angalau wanaweza kutoka katika mazingira kama haya unayoyaona. Kubwa zaidi ni kulitafuta soko la nje ya Kigoma wao wenyewe, wakiamini itaongeza chachu katika pato na fedha wanazopata. Kutoka hapa soko la mashuka ya kufuma Kidarajani Buzebazeba katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, mimi ni Jacob Ruviro na hii ni Habari Wikendi.